Habari yako mwanafamilia wa Mwanga TV, karibu sana katika chaneli yetu ipendwa ya Mwanga TV. Chaneli hii ambayo inakuletea taarifa nzuri za kijamii, taarifa za michezo na taarifa za kibiashara na vipindi tofauti tofauti vya kujenga jamii yetu. Leo Mwanga TV tumeamua kuweka kambi katika kijiji cha Kiwawa kilichopo kata ya Imbaseni wilayani Arumeru mkoa wa Arusha nchini Tanzania. Kijiji hichi kimeonekana kikiwa na matukio tofauti tofauti ya kustaajabisha. Miezi 8 nyuma ambayo imepita, kijiji hichi kilipata taharuki nyingine ya kukutwa kwa jeneza katika kiwanja kimoja, na ndani ya jeneza lile zilikutwa ndizi. Wananchi walisema ndizi zilikuwa kama 100, vile ndizi moja moja walizihesabu zilifika kama 100. Kwa hiyo wakaichoma moto. Lakini siku 8-10 zilizopita takriban, kumetokea tukio jingine la mawe, kurushwa kwa mawe wakidai ni mizimu, kwa sababu anayerusha hayo mawe haonekani, japokuwa ulinzi umewekwa wa kutosha, lakini haonekani. Sisi tukaamua hebu tuendelee kuchunguza tuone ni nini ambacho kinaendelea kutokea katika hiki kijiji cha Kiwawa. Usichokifahamu, jina Kiwawa kwa Kimeru, kwa lugha ya Kimeru ni kitu kichungu. Wewe kama mtazamaji wetu wa Mwanga TV unaweza ukalinganisha. Maana yake ni kitu kichungu, na matukio kadha wa kadha yakitokea hapo katika kijiji hichi yamekuwa yakistaajabisha sana.
Mimi naishi mazingira haya na nyumba yangu iko hapo, lakini takribani wiki moja sasa inaenda siku 8 kwa mantiki hiyo, mambo yamekuwa si shwari kabisa. Nikizungumza mambo si shwari ni kwa mazingira ya kibinadamu kwamba mambo yanayoendelea wakati huu si mazuri, yameelekezwa katika nyakati tofauti, nyakati za kishirikina, nyakati za watu kutokuaminiana na kutokuamini kwamba kile kinachoendelea ni sawasawa, ni mapenzi ya Mungu. Nakoishi pale nyumbani kwangu, vioo vimevunjwa, watu hatuishi kwa amani. Kwa hiyo nachokitaka mimi na, sio kutaka, nachokikusudia, endapo swala likaa vizuri, basi serikali iangalie hata kwa mkono wake wa pekee, kwa sababu hatuamini katika uchawi. Lakini je, hata serikali ya kijiji ipo? Uongozi wote upo mahali hapa? Wanaweza kukusudia kufanya lolote, hata kama kuna kusudi la namna yoyote ya kuweza kuhamisha, hata kama ni mtu, hata kama ni mimi, mimi nitahama.
Hatua za awali tulizochukua, tuliunda vikundi vidogo vidogo tukavisambaza katika maeneo yetu kwenye mahindi ili kubaini ni watu au ni sayansi, lakini hatukufanikiwa. Tumepeleleza kwa kweli, kwa hiyo imeonekana mambo kama ya kisayansi. Unajua hili ni eneo mpya na watu wanahamia, watu wageni wana aina mbalimbali, kila mtu ametoka kwao, kwa hiyo huwezi kujua mambo ya watu yanaendaje.
Tukio hili ambavyo lilianza ni takribani siku 9 kuelekea siku ya 10 au na zaidi, kwa sababu inaweza kuwa ni zaidi baada ya watu kujua kwamba sasa ni mawe yanarushwa katika bati, kila mmoja akaanza kujitokeza. Na sisi na mimi kama jirani ambaye pia ni kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika kitongoji chetu cha Chemchemu, basi na mimi niliweza kushirikiana na majirani zangu katika kushughulikia swala la mawe yalivyokuwa yanarushwa katika eneo hili. Na tuliweza, kama mwenyekiti alivyoelezea, tuliweza kuunda, mwenyekiti wa kijiji cha Kiwawa, tuliweza kuunda vikundi vidogo vidogo vya kusimama na vya kukaa katika mazingira ambayo ni ya mafichoni, kama kwenye mahindi, kama mnavyoona kwenye mahindi huku, na upande wa pili wa barabara, ng'ambo ya barabara, kwa sababu ilionekana kama mawe yalikuwa labda mara nyingine yanatokea kitongoji cha Chemchemu ambayo ni ng'ambo ya barabara ambako ndio ni eneo langu. Kwa hiyo tuliweza kukaa na kuzingira yale maeneo. Kwa mimi mwenyewe nilitumia tochi kuzunguka kwenye mahindi yote upande wa kitongoji cha Chemchemu, lakini pia upande wa kijiji cha Kiwawa. Lakini muda huo watu wamekaa kila kona kwa ajili ya kuzingira na kuweza kuangalia kama tunaweza kumbaini mtu ambaye anarusha mawe. Lakini hakika muda huo tunazunguka na kumulika tochi, lakini mawe yalizidi kuendelea kudondoka kwenye bati, na mawe hayo yalimeweza kuleta madhara, yamevunja kioo kwa mhusika mmoja kioo, lakini pia kioo kwa nyumba ya jirani iliyoko hapa, na bati lake pia limetobolewa kama mlivyoona taarifa zingine ambazo zishachukuliwa, bati litobolewa.
Kwa ujumla kuna madhara makubwa ambayo yametokea kwa mawe ambayo yanadondoka bila kujua yanatokea, kama unavyosikia moja limedondoka huko. Kwa hiyo mawe yanaendelea kudondoka katika mazingira ambayo ni ya kutokuelewa yanatokea wapi. Kwa hiyo hata sasa hivi kama mmesikia ni mawe mawili yamedondoka ambayo pia tunaamini kwamba yamepungua.
Kati ya nyumba ambazo zimepata athari hii ya mawe ni nyumba hii hapa ambayo tunaiona, na wao wameamua kwenda mbali kabisa na kuweka mbao katika madirisha yao ili vioo visiendelee kupata adha hii ambayo inapata. Na bati pia zimetoboka tukiziangalia na mawe haya ambayo yanarushwa na watu wasiojulikana au ambao wasioonekana. Mimi ni Daudi Samuel, Mwanga TV.